Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea Kigoma, ambapo mchezo huu ni mchezo wa duru la lala salama, ambapo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza mechi yake ya marejeano dhidi ya Mashujaa, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 19 kwa upande wa Simba, mchezo wa raundi ya 21 kwa upande wa Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 18, ameshinda mechi 13, ametoa sare mechi tatu na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba amefunga mabao 37 na yeye kuruhusu mabao 18, yani goal difference ni mabao 19. Mnyama Simba ana pointi 42 katika nafasi ya tatu, lakini Simba anakwenda kucheza na Mashujaa ambayo inaonekana kufanya poa, ambapo Mashujaa wapo katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20, wameshinda mechi 5, wakitoa sare mechi 6 na kupoteza mechi 9. Mashujaa wamefunga mabao 18 na wao kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama za Simba 42 na alama 21 za Mashujaa ni tofauti ya alama 21. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba amemzidi Mashujaa mara mbili ya alama zake. Kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha head to head timu hizi zimekutana mara moja, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa Lake Tanganyika Kigoma, ambapo mnyama Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo goli la Simba lilifungwa katika dakika ya 17 na Godfather from Jumbura Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ndani ya mwaka 2024 vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara ya pili, ikiwa ni sehemu ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, kupitia kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha Simba kupata pigo kubwa kwa sababu watakwenda kuwakosa nyota wao muhimu. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kupata majeraha ni Israel Patrick Mwenda ambaye aliumia katika mechi ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate na kushindwa kuendelea, nafasi yake akaingia David Kameta Duchu. Lakini Mzamiru Yasin Selemba naye pia aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Nyota huyu naye pia atakwenda kukosekana. Nyota watatu ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Papa John Raphael Bocco, Johnny Johnny yes Papa. Tunafahamu wote John Bocco anauguza majeraha ya goti ambayo aliyapata. Kwa hiyo kwa upande mwingine Bocco atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ambaye Simba atamkosa ni Sadio Kanouté aka Putini ambaye naye pia anauguza majeraha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau nyota mwingine ni Aubin Kramo ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu Ya kuwa na majeraha. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watawakosa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea Kigoma.